USIOGOPE KUMUULIZA MUNGU MASWALI. Watu wengi sana wanakwama kwa sababu wanaogopa kumuuliza Mungu maswali. Usisahau ya kwamba ukiwa ndani ya Kristo, wewe ni mwanafunzi. Wewe ni mwanafunzi na Yesu ni mwalimu mkuu. Bwana Yesu asifiwe. Na kazi yake mojawapo ni kutufundisha, na kitu kimojawapo anachokitegemea toka kwetu ni maswali. Na ukisoma ndani ya Biblia utaona vitu vingi sana na masomo mengi sana tunayakuta na tunajifunza kutokana na jinsi alivyokuwa anajibu maswali ya wenzetu waliouliza. Maswali yaliandikwa na majibu yakaandikwa na yamekuwa msaada. Kwa hiyo jifunze na wewe kila wakati Roho Mtakatifu anapokusukuma kuuliza swali mbele za Mungu. Usipate shida, wewe uliza, usijisikie vibaya. Unaweza ukalitizama swali hilo kwa jinsi ya kwako ukaliona ni gumu, kwa Mungu sio gumu. Unaweza ukaona labda umetengeneza maswali kwa namna ambavyo labda utaonekana kama vile unamvunjia Mungu heshima. Tubu kabla. Mimi ndio kitu ninafanya. Nikiona kuna kitu kinanisumbua alafu sina uhakika kama kitamfurahisha Mungu nikimuuliza au akakasirika, kwa ninaomba toba kwanza. Naambia Mungu, naomba unisamehe, lakini na kitu nataka kuuliza, kuna kitu nataka kusema. Kwa nawahi toba mapema.